Jua kilichomuliza, aliniambia Derek, ili hauwezi elewa, na akaondoka. Kwa kweli hisia zangu zilianza kuisha kwa sababu mwanamke yupi ambaye unatazamana kama mwanaume? Nilichukia sana. Hakika kuna siku tutakatia hadi na waume wenzetu bila kujua. Ila Susan alikuwa mrembo sana, viungo vyote anavyostahili kuwa navyo mwanamke Susan anavyo. Usiku ule, msikilizaji, nilipata ujumbe kutoka kwake ukawa unasomeka hivi: sijawahi kuwa na hisia na mwanaume ila wewe pekee. Nikadhani pengine nitaondokea hali yangu na niwe mwanamke kamili. Najutia sana kuingia kwenye ujinga unaonifanya sasa hivi nisihisi mwanaume yeyote. Nilikupenda sana Derek, ila nashindwa. Mimi ni lesbian. Niliusoma ujumbe ule bila kuamini, msikilizaji. Alifuatisha ujumbe mwingine: kama unaona aibu kuwa na namba ya lesbian kwa simu yako, naomba udelete na unisahau. Nilishtuka sana, nikataka kujua ni lini na vipi na nani aliyemshauri ndo akawa lesbian. Nilipiga namba yake, ila alikuwa shani block.